Tarehe 27 Disemba ilikuwa ufanyike mkutano wa 20 wa wakuu wa nchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini ukaahirishwa baada ya uliopangwa tena kufanyika mwishoni mwa mwezi Novemba kuahirishwa kutokana na kutokuwepo mwakilishi kutoka Burundi. Hatua hiyo imezua mjadala katika mitandao ya kijamii na hata katika baadhi ya vyombo vya habari hapa nchini, huku ikihusishwa na kuwepo kwa mvutano na mgogoro ndani ya jumuiya hiyo. Basi kufuatia hilo, nimezungumza na Godwin Gonde, mchambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa, kufahamu ni kipindi gani hasa wakuu hao wanapaswa kukutana na kulingana na mkataba wa jumuiya hiyo.
Mkataba wa Afrika Mashariki wa hivi sasa unaelekeza kwamba wakuu wa nchi watakutana nadhani mara tatu mpaka sita kwa mwaka, lakini mwaka wanaoongelea si mwaka huu wa Januari mpaka Desemba, ni mwaka wa fedha ambao unaenda mpaka tarehe 31 mwezi Juni. Kwa bado muda wanao, ni kwamba walihitajika labda mwaka huu wakae vikao vitatu na mwaka unaofuata wakae vikao vitatu. Kwa hiyo imeshindikana kwa sasa hivi, lakini itawezekana kwa mapema Januari.
Lakini tunashuhudia wazi kwamba mtu mmoja ama taifa moja mwanachama ndiye kidogo anakuwa ana vigingi gingi ambaye ni Burundi. Unadhani kwa hali inavyoendelea Burundi, ushiriki wa rais utaonekana katika mkutano ujao hata kama si wa mwezi huu ama mwezi ujao?
Kwa hali ya Burundi ambayo wanayo, ushiriki wake unaweza ukawa kusuasua, lakini bado katiba inawapa mamlaka hata rais anaposhindwa kufika, basi wale wakuu watatu, yani makamu wa rais, waziri mkuu au rais mwenyewe kuweza kushiriki kwa niaba ya serikali ya nchi husika. Kwa hiyo bado kama Rais Pierre Nkurunziza atashindwa kushiriki, anaweza akamtuma mwakilishi wa kapasiti hiyo au wa nguvu hiyo kuweza kushiriki kwa niaba ya rais husika. Lakini nadhani juzi tulikuwepo huko East Africa Community na tuliweza kuongea na secretariat. Ilionekana kwamba secretariat nao pia imekwenda likizo. Wao kikatiba wana mamlaka ya kwenda likizo hasa hasa mwisho wa mwaka. Na ili mkutano ufanyike lazima wao wameshaandaa mazingira ya mkutano kuweza kufanyika. Kwa hiyo kama wao wanashindwa kuwepo ofisini, ni wazi kwamba hata mikutano ya wakuu wa nchi inashindikana. Kwa hiyo pia ikawa moja ya sababu ambazo imeweza kukwamisha mkutano huo kufanyika mwaka huu.
Unazungumziaje ushirikiano huu wa jumuiya za Afrika Mashariki hususan katika mambo yake ya kwa maana ya utatu ule ambao unaitwa mtakatifu kwa hapo baadaye?
Jumuiya ya Afrika Mashariki Ivona imetanuka sasa hivi. Nadhani tuna nchi takriban sita, tukiwepo na nchi ya Sudani Kusini na bado Somalia nayo imeweza kuapply kuwa mmoja wa wanachama wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunapoiangalia Jumuiya ya Afrika Mashariki bado tunaona kwamba matumaini yapo, sio hali ya kukata tamaa, kwa sababu kuna phases mbalimbali, kuna hatua mbalimbali ambazo lazima zifikiwe na jumuiya hii, ikiwemo hatua ya kuwa na forodha ya pamoja, sarafu ya pamoja, mpaka ile hatua ya mwisho ya kuwa na political federation au muunganiko wa kisiasa. Kwa hiyo sio vitu vya haraka haraka, huenda serikali zikabadilika mbili, tatu, nne, lakini bado ile nia thabiti na nia ya dhati ya ushirikiano kuendelea bado iko pale pale. Na kwa katiba ya Jumuiya ya Afrika Mashariki imewabana wanachama kutoka. Kwa hiyo basi dhamira ya dhati ya nchi husika kusaidiana bado iko pale pale. Huenda ikasua wakati huu, lakini wakati ujao ikawa inafanya kazi kama ambavyo imepanga kufanya.
Nilichokuwa namaanisha kwa maana ya ule utatu mtakatifu, nilikuwa namaanisha Uganda, Kenya na Tanzania ambao ndo unaitwa huo utatu mtakatifu. Wapo sasa hivi wanaoanisha maneno kwamba pengine ni kwa sababu ya mataifa mengine yaliyoingilia baada ya mataifa matatu, ndio maana kuna kusuasua kwa hapa na pale. Unaliona hilo wewe?
Hapana, utatu mtakatifu, unajua sheria ya muunganiko wowote ni kwamba kadiri mnavyoongezeka ndivyo mnavyokuwa na nguvu. Kwa hiyo utatu mtakatifu wa Tanzania, Kenya na Uganda, wao kama waanzilishi, ni kwamba unachagiza hii jumuiya kuwa na nguvu zaidi tofauti na mataifa mengine ambavyo yangeweza kuwa peke yao. Lakini haimaanishi utatu huu kwamba wao ndio peke yao wenye maamuzi, kwa sababu mataifa yote yana nguvu sawa.